Mumewe anaoa mke zaidi ya mmoja, lakini yeye haruhusiwi kuwa nao waume wengi. Kwa nini mumewe ana wake wengi, yeye mwanamke hana waume wengi? Kwa nini asipewe uhuru kama huo naye vile vile? Makafiri wanajaribu kutia kasumba kama hizo, na maskini Waislamu wamekubali fitna hii, wanapanda katika majukwaa na wanazungumza hasa hivi hivi kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, Uislamu umetuweka nyuma, haukutupa uhuru. Ati uhuru wenyewe waliopewa, awe mwanamke ana uhuru wa kwenda uchi, awe anajitangaza kwamba yeye ni mrembo wa ulimwengu, na katika urembo wake apite pahala uchi, uchi wa mnyama, kama ana kiguo labda kijichupi kilichoingia katika sehemu ya katikati tu, sehemu yote iliyobakia yeye yuko utupu. Ati anataka uhuru kama ule ndo apewe, awe yeye ndo kwamba kapata right yake. Makafiri wamemchochea Muislamu mpaka wakamdhanisha kwamba wanamtetea, wanamkomboa, wanampigania. Hii ndiyo hali. Vita vyote ni kwa ajili ya dini. Kilichowakera makafiri duniani bwana, Uislamu bwana umewakera kweli kweli, na wanawakera zaidi wale Waislamu watekelezaji. Na ndiyo maana ukasikia gaidi, ndiyo maana ukasikia jina lake siasa kali, ndiyo maana kwa jina lake fundamentalisti, ndiyo maana ukasikia alimradi wao ni wenye kupewa majina ya utundu utundu, mabaya mabaya. Hii kwa hakika Mwenyezi Mungu hapa anasema katika hali hii itabidi muungane, muwe kitu kimoja. Mtakapopambana mnakwenda kwa safu, mnaeteki kwa safu na mnadefendi vile vile kwa safu. Na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopigania katika dini yake, fi sabi saffan kaannahum bunyanun marsus, kama kwamba wao ni jengo lilokuwa limepigwa plasta kwa sababu ya usawa wake uliokaa. Kwa hivyo.